Kiasi tu nipeleke live kwa Facebook alafu tuanze kuchapiana, eh?
Haina noma.
Nipatie like a minute tu, I'll alert you when we are live, eh?
Okay, no problem.
Okay. Yeah man, niko poa sasa.
Okay.
Maybe tuanze mko ukiendeleaje? Last time nilikuwa, I think ilikuwa over one year ago, I think tulikutana Thursday fulani, ilikuwa K1, hiyo time ulikuwa holiday Kenya. Since then maybe umekuwa ukiendeleaje?
Nimekuwa naendelea poa. Nimekuwa naendelea poa. Medical tu treatment, medical za PTSD kidogo na mguu.
Okay.
Masurgery tu za
Oh, you've had other surgeries. I was not aware of that.
Nilifanya my 34th surgery about 3 months ago.
Okay, what was that about?
Ni ya rectify tu mguu, the amputated leg, kwa sababu the bomb blast ili damage nerves zangu sana, so nerves zangu zinakuwaga na problem, so lazima wa rectify kila time.
Sorry for that. But even before we get to the bomb blast, most people still maybe are not aware of what happened. We'll get to that eventually. But we are here, first of all, to speak about your life journey. And of course, this is a football show. You were formerly with KCB. You've also played for Tusker. But for the purpose when you are Hajui, David Etale ni nani?
Yes.
Can you take us through, just briefly, take us through who David Etale, the footballer, is, where you started, where you grew up, how you got to KCB, how you got to Tusker, and eventually where you are now as a soldier in the UK.
Yeah.
Just briefly.
Nilizaliwa Huruma, but sikukaa Huruma sana. I think nilitoka Huruma kama niko 3 years ama 4 years. Budangu alikuwa anafanya job Posta. Alafu tukatoka Posta tukaenda Maringo Estate, Marish, mali tulikuwa tunaishi kwa nyumba za Posta pia. So nikiwa Marish nilianza ball. Tulikuwanga na grao hapo mali tulikuwa tunapoa poi. Hapo ndo tulianza kucheza ball mguu tupu.
And then after some years, budangu akapigwa cheo mali alikuwa anapiga job Posta. Tukahama tukaenda West nyuma ya Kiss FM kwa nyumba za Posta. And then nikiwa hapo career yangu ya ball niliendelea juu nilianza na Waterworks, ile timu ya Kabete.
Yeah.
Waterworks iliproduce wachezaji wakali sana. Alafu nikatoka Waterworks nikaenda Kangemi United, and then kutoka Kangemi United ndo KCB wakanisign. And then nikiwa na KCB, nilikaa KCB sana juu hiyo ndo ilikuwa club, ilikuwa yani club yani inatoa talent ya wachezaji to other
Okay. Which year did you join KCB, and how did that move happen from, was it from Waterworks to KCB? Hiyo move ilihappen aje na ilikuwa mwaka gani?
I think ilikuwa ni 2000 and nilitoka Kangemi United ndo nikaenda KCB. Na I think hiyo ilikuwa ni 2004 ndo nilienda KCB.
Okay. Hiyo move ilihappen aje? Walikuscout ama you had some connections? How did it happen?
Kulikuwa na trials KCB hiyo time.
Oh.
Nikaambiwa na chali fulani alikuwa anachezea KCB then, alikuwa keeper, alikuwa anaitwa Mose, akaniambia, "David, ni aje, trials zinafanyika KCB, kama ujaribu." So nikaenda trials KCB, then from there ndo nilisainiwa.
Wow. Okay. So you stayed at KCB for how many years?
Siwezi kumbuka, honestly Jeff, siwezi kumbuka how many years nilikaa KCB, but if I'm not wrong nilikaa KCB maybe 3 years, maybe nilikaa KCB 3 years, just sikumbuki poa, si recall poa.
Okay. Okay. What are some of the, even before you joined Tusker, your career at KCB, what are some of the memories you have of your time playing football at KCB?
The memories were good. KCB ilikuwa ni team ilikuwa inatoa a lot of talent, na KCB hiyo time mimi nikiwa KCB nakumbuka kulikuwa na cup moja mtaani ilikuwa inaitwa Transparency Cup.
Yeah.
Na nakumbuka hiyo Transparency Cup tulikuwa na magame kali kali juu nakumbuka quarter finals tulicheza na Mathare Ruaraka tukawafunga 1-0, alafu semifinali tukacheza na Utalii tukawafunga 1-0, alafu finali tulicheza na Thika United tukawafunga 1-0 finali. Hiyo ndio ilikuwa Transparency Cup, so hiyo ndio ilikuwa cup ya kwanza ile mi niliweza kuachieve as a footballer mtaani.
Then after KCB, you finally joined Tusker, one of the most prestigious teams back then. Hiyo move pia ilihappen aje?
In fact, after tushinde Transparency nilibaki KCB another season. Nilikuwa top scorer hiyo time Tusker wakinisign actually. Hiyo move ili happen vile nilikuwa top scorer KCB, nilikuja nikakuwa approached that Tusker wamekuwa wanani scout, na kuna game fulani that ili stand out, ilikuwa ni ile case, ile Tusker walifanya wani sign, ilikuwa ni game tulikuwa tunacheza na Mathare Youth hapo Ruaraka. Na tukicheza na Mathare Youth hapo Ruaraka, hapo ndo Ghost aliniona mara ya kwanza na TM wa Tusker, and then from there ndo after a few weeks from that ndo nikapiga move nikaenda Tusker.
While growing up in Maringo, then Westlands, Malasuara, Mangani, Saidia Mababi, did you ever think from, did you ever think, ama, did you ever, when, at what point did you decide that you wanted really to pursue football professionally to the point that so umesema mpaka Tusker? Or was it just by coincidence that you were really talented, sio rahisi kupata left-footed forwards? Was it just by coincidence that things were happening, or you had now set your mind fully that you wanted to pursue football as a career?
Let me be authentic, wacha niseme tu kweli.
Mi nikicheza ball mtaani sikuwa na any goals nilikuwa nimejisetia as a player, ndakuwa nadanganya, because at that particular moment in time, nikiwa KCB, ukumbuke KCB hiyo time nikicheza KCB hatukukuwaga na mshahara, so tulikuwaga mkishinda game mnapewa so 8, mkidraw mnapewa so 4, mkifungua game hakuna do mnapewa.
Yeah.
So hiyo time nikaingilia vitu zingine za outside football which was so destructive, umeona? Na hiyo time nikiwa na mentality yangu mtaani, mimi the only thing juu nilikuwa napenda ball sana, sikuwa nimeset goals zangu nikisema, "Oh, one day I want to play outside Kenya," ama "One day I want to do something brilliant in the game of football," because nikiwa mtaani kuna vitu nilikuwa nimeingilia that ilikuwa ni ngumu sana mimi niweze kuconcentrate na ball 110%.
Okay, when you say kuna, just let me cut it short kidogo, eh.
Na the reason,
When you say kuna vitu fulani ulikuwa umeingilia zilikuwa destructive, do you mind maybe expounding what that is?
yeah. No, I don't mind, because I think it's always good to be authentic and it's always good like to say these things so that other players don't make these mistakes. So unapata juu mimi hiyo time nilikuwa mtu napenda kwenda club sana, nilikuwa napenda story ya veve sana. Ilikuwa yani unajua unapata unakuwa distracted na story za madem, unaona? So unapata pia at the same time kuna kitu nilikuwaga nafanya watu wengi hawakuwa wanajua, na I think watu wengi mpaka wa leo hawajui, hawajaijua exit yangu mtaani, kutoka mtaani, the main reason ilikuwa ni nini. But nilikuwaga naekeanga madingo fulani wa Kangemi mamchuma, unaona?
Ah, kwa keja yako.
So hapo ndo mi nilikuwa napata pay yangu, juu mi nilikuwaga na mtu nilikuwa napenda kuvaa. So ulikuwa unapata nilikuwaga yani nikiwa KCB ukiniona uwezi dhani nachezea KCB juu navaa poa, niko na viatu poa, unajua ile design vile navaa watu wanasema, "Ah, David ni babi," lakini kwa roho yangu nilikuwa napenda watu waniite babi because ilikuwa inanifunikia vitu mob na watu wako wanajua ni nini inanifunikia, unaona?
Yeah. Yeah.
So vile nilienda Tusker ndo nikaanza kukula mshahara, but hata hiyo mshahara nilikuwa nakula haikuwa ni mshahara yani inaweza kukufanya ufanye kitu poa, unaona, at that particular moment in time. Juu ilikuwa nikiwa Tusker hiyo time nilikuwa nalipwa 14,000 every month, umeona? So nikiwa Tusker ball yangu ilishuka, ile peak nilikuwa nayo nikicheza KCB, hiyo talent yote nilikuwa nayo nikiwa KCB ndo nikuwe top scorer, ndo Tusker ini sign. Vile nilienda Tusker niliona nimefika kwa comfort zone, unaona?
Yeah.
Juu nilikuwa najiambia, "Ah, nishafika kwa club kubwa," umeona? So nika lose focus kabisa. So hivyo vile nili lose focus kwa ball, ulikuwa unapata sahii ndo nilikuwa nashika do poa, unajua, nashika do hii pande ingine, hizi mra nafanya huku nje ya ball, alafu tena napata hii mshahara ya ball. So mind yangu haikuwa concentrated kwa ball. So ilifika mahali mi, by the way, journey yangu ya Tusker, mi nilichujua Tusker, unaona, si ati nilitoka juu sikuwa na perform. Na hiyo time nikiwa Tusker unapata tulikuwa mastriker kama, I think tulikuwa mastriker watano. Tulikuwa mimi, David Opati, George Midenyo, Boniface Ambani, George Odari Viduka, Patrick Oboya na nani mwingine. Kulikuwa na striker mwingine alikuwa anaitwa Junior, hakuwa anacheza sana, but unapata sahi kwa timu yetu tulikuwa na mastriker wa sita. Out of hao mastriker wa sita unapata Boniface Ambani, Viduka, George Midenyo ndo wana perform, au Boya, sorry. Then unapata mimi sikuwa na perform juu training yangu ilikuwa mbaya, regime yangu ya kutrain ilikuwa mbaya. Nilikuwa naenda tizi kama niko na hangover ya veve, sijalala poa. So ulikuwa unapata hizi distractions zote that nilikuwa nazo hazikuwa zinaweza kunifanya ni fulfill potential yangu ile nilikuwa nataka, unaona? Because at the same time sikuwa nimechukulia ball ati kitu ati nataka kumake a living out of it. Nilikuwa naicheza juu naipenda, umeona?
Yeah.
So vile nilikuwa Tusker bado tena napiga mamrau huku nje tena part time mimi ni dere wa matri wa Kangemi, unaona?
Yeah.
So unapata nilikuwa na kama niko na job tatu, but hizo job tatu, out of hizo tatu mbili ndo watu walikuwa wanajua, kucheza ball na dere wa matri, lakini hii story ingine watu hawakuwa wanajua. Na in fact, Jeff, kitu funny ni vile nilitoka mtaani ni Karao ndo aliniwarn.
Okay.
Karao ndo aliniwarn. Na huyo Karao juu alikuwa amependa ball, juu tulikuwa tukimaliza tukicheza matona Kangemi, ama alikuwa gani buda anapenda ball. Na huyo Karao alikuwa gani CID. So huyu CID akakujaga akaniambia, Devi, usiposare hii kitu unafanya utakuwa kwa noma. Unaona? So yeye ndo alinipatia hiyo encouragement ya story ya British Army, juu kazini yake alikuwa amejoin. So ndo nikaenda nika apply British Army. Within 1 week, 1.5 weeks nikakuwa accepted. But all in all, yani tu hiyo journey yangu ya ball mtaani and everything that was going on, nilikuwa naona hiyo ndo the best chance, juu sikuwa najua next nini itafanyika. Juu unaona Tusker nikichujwa, nilirespect Ghost sana kunichuja Tusker, because Ghost vile alinichuja Tusker ndo ilinifungua macho.
Yeah. Yeah. Yeah.
Juu tena hii side ingine ukicheki ile mra nilikuwa napiga, watu washaanza kumezewa. So inabidi nilikuwa katikati. So life yangu ingekuwa tu ni kupeleka matri ama niangukie noma, usikie Devi alitingwa, unaona? So hiyo ndo kitu moja yani naweza thank Ghost sana juu vile alinichuja ilinifungua macho. Na vile hiyo time
Okay. Yeah, just I'll take you back a bit. Eh? Huyu Karao akikuona akikwambia if you don't do this, I mean if you don't stop whatever you're engaging in, at that point was it still that unaekea wagondi ndenga zao, ama sasa ulikuwa fully ushaingia pia kwa crime na wakienda mrao unaenda nao, ama ilikuwa tu kuwekea ndenga?
yeah. Mi sijaenda mrana, ulikuwa tu ni kuwekea ndenga, unaona?
Okay. Yeah.
Na sasa unajua watu vile walikuwa wanaona Devi anaishi West, hakuna mtu ananishuku,
Yeah. Yeah, sure.
unaona? Vile nilikuwa navaa kutoka mtaani, kutoka kitambo, vile nilikuwa navaa, hakuna mtu wote angewahi nishuku ati naeka mandenga, unaona? Juu hii ndo interview ya pili naifanya, yani kuadmit. Na the reason why na admit hii story ya ndenga ni kwa sababu nikiwa mtaani 2017, nikiwa kwa hizo ma TV shows na kila mahali, kuna chali mmoja alikuwa kwa hiyo group alinitumia message akaniambia, Devi, itakuwa poa ukiambia watu ulikuwa unaekeanga watu mandenga, juu kuna mavijana mtaani wanafanya hizi vitu na utawa inspire.
Yeah. Yeah.
So usinyamaze kuongea juu ya hii story. Na hiyo ndo kwa sababu nilipata guts za kuiongelea, na I think hii ndo show ya pili ya ball nimeongelea story ya mandenga.
Let me ask you, by that time ukiakia Mandenga, were you still staying at your parents' house in Westlands ama you had already moved out?
Nikiwa sasa West nilikuwa na keja yangu.
Ah, okay.
Tulikuwa na main house na tuko na servants quarter.
So you were staying in the servants' quarter.
Mimi nilikuwa na servants quarter.
At no point did your parents even shuku that kuna hizi vitu unafanya? Unaekea watu mandenga kwa SQ.
Budangu ndo ali notice mtu wa kwanza. Budangu ndo ali na I think
Okay. Alipatana nazo ama alijuaje?
budangu, I think kitu ya kwanza, budangu alikuwa na very strong instincts. Alikuwa na instincts zingine za wazazi tu, yani ilikuwa ni unbelievable. Juu mzae, nakumbuka kuna siku alikuja kwangu akaniambia niache kufanya ile kitu nafanya. So sikuwa nimemezea anamaanisha nini, umeona? Na so servants quarter yangu ilikuwa gani ye nikiwa na key ilikuwa gani mbili, so niko na spare key, umeona? Ile design I think siku moja alienda akakutana nazo, akagua kuniambia, yani ile kuniambia juu pia yeye alikuwa anaogopa vile alikuwa anaona ile route nilikuwa naenda, but alikuwa naona kila usiku dinga ikikuja hapo mtaani, watu wanakuja kuni nabonga na watu kwa dinga, vitu kama hizo. So alikuwa anashuku, na mzae mtu wa kwanza kuniwarn juu ya hizo vitu.
Na huyu karao alikujaje akajua that kuna hizo vitu unafanya to the point akakuona?
Huu karao alijua juu kuna mtu mmoja alibambwa, na vile huu chali mmoja alibambwa, ikabidi amesema majina za watu, unaona.
Yeah.
So vile huu chali alibambwa, jina yangu ikatokea. So vile jina yangu ilitokea, nikiwa mtaani sikuwa natumia jina ya David Etale, nilikuwa natumia jina ya David Opati, unaona.
Yeah. But yeah. Yeah.
Nilianza kutumia Etale vile nilikuja UK, juu hiyo jina ya David Opati ilikuwa, yani nilikuwa naona ni kama iko na yani
Iko na nooks.
kitu kama hiyo. So vile uchali alibambwa, jina yangu ikatokea, ndo huyu karao alikuwa ananijua juu alikuwa ni karao anapenda ball na alikuwa ni fan wa FC.
Yeah. Yeah.
Alafu unajua pia kitu kingine ilinisaidia ni juu huo mkarao alikuwa Mluya pia, na mimi ni Mluya, unaona.
Yeah.
So I think hiyo connection, akinionaga nikicheza maboli za mtaa hapo hivyo Kangemi, ndo ilileta karibu na mimi.
Yeah.
So mi naweza sema tu I think ni God, I think tu ni God, Jeff, hivyo ndo naweza describe.
Okay, huyu karao bado ako alive?
Mpaka wa leo ako alive, mpaka wa leo.
Now I know you come to Kenya almost every December, and you stay for almost a month, sikutana.
Yeah.
Honestly, sikuwa najua hii story. Juu mimi tukutana tu na wewe ni just have a good time and that's it. I never knew this.
Hakuna watu.
I'm very surprised, and I'm good you really took another path and now you're living a very honest life. But sasa ile umekuja mtaani, ushaikutana naye?
Huyo karao mkutana naye kila time, kila time, na hakuna
Yeye ndo alikuwa advice, akakupatia process ya kuapply kujoin British Army, life yako ikachange for good. So when you meet, I'm just trying to picture what do you guys talk about the first time you came back to Kenya after serving in the British Army, the first time ulikam ukameet naye, mliongea nini ama how was it?
ikachange.
I'm just trying to picture it from the top of my head, because honestly, the direction you had took in your life, probably haungekuwa live sahi, but umse mimi naona ni kama alikuchangia life yako. The first time you met him when you came back to Kenya, what sort of discussion did you guys have?
Mara, in fact it's really funny juu nikienda Iraq, nilienda Iraq, vile nilitoka Iraq nikakuja mtaani. Nikikuja mtaani sikukaa sana juu nilikaa mtaani I think ilikuwa ni 1.5 weeks, alafu nikarudi UK nikiprepare kwenda Afghanistan. Na huyu karao hizo time zote, hiyo time nilikaa 1.5 weeks sikuonana naye. Huyu karao nilikuja kuonana naye in fact ile siku nilikuwa nafanya interview Churchill show.
Ah, okay. So alikuwa kwa nini, kwa among the people who are watching the interview live, ama is it something that was prepared akuwe hapo
Alinitumia message kwa Facebook, tukaongea kwa simu after the show.
or after the show? Okay. Akakwambiaje?
Alikuwa tu hatukuongea juu hiyo story, alikuwa tu anasema vile yuko proud vile nimechange life yangu na anaona nafanya vitu positive na niendelee kufanya hiyo kitu nafanya juu in fact pia aliniambia niongee juu ya hii story, but hiyo times nilikuwa naona siko ready kuiongelea.
Alikuwa ready. Yeah.
Juu nilikuwa niko 50-50, sikuwa najua vile public wataichukulia, unaona.
Ah, okay.
So ule mtu alinipush ni chali mmoja alikuwa anapiga pia hiyo mraa, tulikuwa na yeye pia, ndo aliniambia Devi, ni aje, itabidi umeongea juu ya hii story, kwa sababu ukibonga juu ya hii story, hii ni kitu inafanyika kwa mavijana mtaani, inafanyikia wachezaji, inafanyikia watu normal, so itakuwa poa hata wachezaji wakikusikia unabonga juu ya hii story, that si lazima ukue kwa hiyo space ya kufanya hizo vitu mbaya mbaya nje ya grao ndo uweze kuweka chakula kwa meza, unaona.
Yeah.
It's a very sensitive and a very delicate situation unajaribu kujiweka.
Yeah. So finally, do you ever meet this guy, this police officer? Do you ever meet him face to face?
I've never met him face to face juu mimi bado sijai kuwa na hizo guts za kukutana naye face to face, so mi huongea naye kwa simu.
But like you said, he's very proud of what you're doing. Eh?
Yes. So na plan, lakini God willing, next time nikikam mtaani nataka kukutana naye face to face.
Yeah, I'm also very proud of you that finally will decide kuongea. Kuna vitu kama unajua machali si tunabebanga vitu zetu ndani ya roho, hatuwezangi kuzitoa. Si kama dem akiwa na issue ataongea, atalia, ataongea na watu na anaweza solve. So once umeweka hiyo kitu kwa roho sana, kama umeweza kuitoa, it means finally ume overcome hizo fears zako and you've decided to past yako ibaki kwa past and have a new life, which is very encouraging. Just a quick question now. Wewe umelive your life and like you said, ni vitu bado wachezaji wanafanya saa hii. Na especially saa hii kwanza it's even hard because I know pia time yako umesema huko unalipwa KCB, but standards of living have really changed. Times are very tough now. Hata before ligi isimamishwe juu ya corona, niliona by the way nilikuwa nasikia hiyo advert, si advert as such, hiyo promo nilikuwa napiga Ghetto Radio during the corona, I mean hiyo ya corona pandemic, which is very encouraging. But like I said, even before this corona thing happened, manze ball ya Kenya imeharibika sana siku hizi, David. Unaweza pata hata Gor na FC, the two biggest clubs in Kenya, even before corona unapata wachezaji wameenda even 6 months without pay. Na musema wachezaji ni kama mademu, kitu kidogo tu hivi inamfanya ana go astray. So mchezaji ako na familia maybe, anafaa kulipa rent, anafaa kuishi, maybe immediate family ama extended family inamtegemea, madhake anamtegemea, bro yake anafaa kwenda chuo, ana do. Nikuje ni mchallenge ni aje sunie ndenga ama stunde mraa. Tukina tu hivi kidogo tukiduko na 30K yako, mbona ukae tu mtaani umesota? Ni rahisi sana kuwa influence wengi vitu kama crime, drugs and all that. What will be your word of advice to them? Wewe unajua ushafanya hizo vitu zote. Unaweza waambiaje now that umepitia hiyo life yote, ume overcome, now una live your professional life vizuri sana? As someone who has played football in Kenya before, mwenye anajua hizo challenges poa, someone who is still in touch with the game in Kenya, I know you are. Just briefly, what would be your word of advice to them?
Unajua, kama kuna kitu hard saa hii ni kujaribu kuencourage mtu aache kufanya kitu na umpatie solution, unajua.
Yeah.
Na I think hizi vitu zote kwa nini ndaongea through my experience, I think ni juu boli ya Kenya iko poa, boli ya Kenya ilipi poa, boli ya Kenya iko na so many struggles that it's shocking to even talk about it, because unapata we have so many things that are going on. Unapata kwa boli ya mtaani sisi wenyewe hatupendani, hiyo ni number one. Whether unacheza boli yako wherever around the world, unapata we don't have that connection as players because we don't like supporting each other's growth. So unapata when you're having such a problem that you cannot support each other's growth, and then at the same time where you're playing your football career, you're not being paid well enough for you to go a different route to do something out of football to make a living is very easy and very tempting. Na hiyo ndo kitu ilinifanya mimi nikakuwa hivyo, juu sikuwa napata do poa kwa ball, so nilikuwa napata chapa poa huku nje, unaona. So unapata sahi the first thing that we need to do, we need to build our own house, which is the Football Federation in Kenya. And when we are building our own house, we need to build our house with people who are authentic, people who really love the game and they don't focus on money first. Because the biggest problem, let tusidanganyane Jeff, kwa boli yetu ya mtaani, from top to bottom, kitu inatuharibia ni tamaa. Na unapata hiyo tamaa iko unaeka do ndani. So anyone ule anaingia kwa certain position anaangalia mfuko kwanza kabla afikirie maslahi yao wachezaji, wale watu wanawaeka wale watu wanacheza kwa grao, wale wana sweat kwa grao, ndo hao watu wakwe kwa hizo maofisi.
Yeah, kweli.
So unapata problem yetu ya boli ya Kenya, it's naweza iweka tu, it's rotten. Na for you to be able to remove that rotten egg from the shell, you have to break it. Unaona? And breaking it is by starting all over again. Because Jeff, tukiangalia sasa hivi vile mimi hufuatilia boli ya mtaani na nikiona vile mavijana wananitumianga ma message niwasaidie, niwaunganishie wa join British Army nini, unapata ni hard sana niende niambie mchezaji, "Jeff, sare hii story unafanya huku nje, concentrate na ball," juu huyo mchezaji atakuuliza swali, "Okay, ball mshahara yangu haingii miezi 2, miezi 3, unataka nidu?" Unashindwa hata kitu ya kumwambia, because unapata hizi ni problems hatufai tukuwe tuna discuss. Hizi ni problems FKF zinafaa zikuwe zina manage club zote mtaani in the respectable manner, whereby we have good sponsors, we are advertising our product very well for other sponsors to be attracted to our game, but we don't have that. Umeona? Alafu unapata the people who are on those seats si watu wanapenda ball, si watu wanapenda ball. Because mimi kitu naweza taka ball ya Kenya ifanyike, naweza taka wale watu wamecheza hii ball, wamejua pain and suffering ya wachezaji, wajaribu kukua kwa hizo maviti, na au wenyewe au wachezaji wakijaribu kukua kwa hizo maviti wasifikirie mambo ya ganji kwanza, wafikirie mambo ya how to build our game. Because wanasemaga, Jeff, before you do anything you have to start with a brick to build a wall. You can't start with a wall without placing a brick.
Yeah, definitely.
Umeona?
Yeah.
Na hiyo ndo problem si tuko nayo. We look at the wall before laying the foundation, starting with a brick. Na unapata it's a trend that everyone is doing. Mtu atasema leo, atapreach aseme nataka kubadilisha ball ya Kenya, lakini unamwambia, "Okay, nipatie strategy yako, utakuja kuwatakaje hii ball ya Kenya, kitu imekuwa for decades and decades, wachezaji wanaumia?" Hata kupatia plan ile itakuwa satisfying kwako, unaona? So mi naweza advise tu wachezaji wa Kenya, as much as vile vitu ni hard, vitu zinaweza kuwa hard, yes, hiyo hakuna question, we can never run away from it. Unaona, ile pesa kidogo wana get kutoka hiyo ball wanacheza, wafikirie juu ya investments, juu hiyo ndo kitu inaweza kakusaidia kama bado unacheza hiyo ball. Because ukijaribu kucheki, kama mi vile nilikuwa nacheza ball, kuna mchezaji mmoja nilikuwa namrespect sana, Boniface Ambani. Na Boniface Ambani kila time akikujanga mazoezi Tusker, mimi kwangu nilikuwa naona vile Boniface Ambani anavaa, anakuja na slippers, anakuja nasema, "Ah, Boni anavaaje hivi?" But Boni akiongea na mimi alikuwa ananiambia, "Devi, concentrate na ball, chapa, wacha kwenda club, wacha kukula veve, wacha kufanya hivi." But Boniface Ambani yeye alikuwa nani, hiyo particular moment in time mimi naona Boni hakuna kitu ananiambia, but kumbe Boni yeye alikuwa ananiangalia future yangu. Alafu tunafaa tukue Kenya pia tukue na mamentors, juu ukiwa na mentor, when you're looking up to someone na huyu mtu anakumentor, we've got so many good living examples za mtaani mali ukiangalia, Jeff, haufai kutaka uteseke vile huyu mchezaji anateseka nyuma. We have so many living examples.
Yeah, sure.
Hii Kenya we've got so many great mentors. Ukiangalia Simeon Mlama, Titus Mulama, akina Malo, akina Mariga, akina Mgabe, akina Yohana Omolo, akina Arnold Origi, the list is endless. Unaona, these are people that sahi wanafaa wakuwe tunaanza kufikiria vile tunaweza set up kitu ya kumentor hao wachezaji wasi make mistakes kama wale wachezaji wa past wamemake. Unaona? Na pia at the same time huwezi laumu wachezaji hao wa past zile mistakes wamemake, juu FKF hatuna foundation huku hivi. Jeff, mimi nikikama huku nikiwa jeshi nilikuwa nachezea timu ya semi pro hapa, semi pro.
Yeah.
But tulikuwa na under 12 mpaka under 21 na train mara mbili kwa siku, na nilikuwa nalipwa 100,000 after every 2 weeks ya Kenya. So unapata in a month niko na 200,000 ya Kenya. Unaget? Hiyo ni semi pro
And that is off your, yeah, that is off your military work.
off my military work. Hiyo ni semi pro, Jeff.
Yeah.
So if we have a professional running league in Kenya, we should be having people first who go to clubs and educate players on how to invest, How to use their money. Unaona? And all these things that we are talking about, Jeff, they are not difficult. We have to start from somewhere. Juu boli yetu tumekuwa tuna recycle kila wakati. Umeona? So unapata hatuna structure. Structure inaanzia mpaka kwa macoach kwenda chini. Kama sahii Jeff, unataka kuniambia another thing that inaua boli yetu ya Kenya, and I know I will say the way it is, sijui wachezaji wataichukuliaje, but we have to talk about these things. Hauwezi kuwa na under 17, Jeff, na unaenda unachukua wachezaji wale wanacheza Premier League na wamepitisha hiyo under 17, then we expect kukuwe na development Kenya. Umeniget? Juu the minute tunafanya hivyo, tuko na under 17. Under 17 iko na overage players, under 20 overage players, under 23 overage players. What are we doing to the young generation? We are killing the young generation who are in the respective ages to perform on these tournaments. Na hiyo disease inaanzia wapi, Jeff? Inaanzia FKF, then inakuja kwa makochi mtaani, then inakuja kwa wachezaji. Unapata we need to have a structure mali kama tunapenda ball yetu authentically, kama watu wanasema wanapenda ball, we need to start doing the right things for us to be successful.
Well spoken, well spoken. I know for a fact that after, and we will come to that, after your leg was amputated, you went through a very difficult time as an individual, the stress from all that, and eventually you became a motivational speaker. But now, we'll eventually come to that. But now, when you went to the, ulikuwa mahali ulikuwa umechukuliwa kama umeapply for British Army after 1.5 weeks umechukuliwa, wamekuwa accept. Can you take us just briefly from the moment you acceptiwa, how long did it take you to move to the UK, and how was the introduction now to the military side of things? Was there a culture shock now being in the UK, or was it something you had prepared yourself for mentally?
No, I think juu nikiwa mtaani, because I wanted to leave Kenya so quickly, juu nilikuwa nataka kutoka mtaani haraka, sikuwa nimeprepare na nimeset mind yangu kitu ndapata huku mbele.
Yeah.
Juu nilikuwa nadhani British Army ni jeshi tu, ndakuja itakuwa tu ni mteremko na vitu zinakuwa poa. But nikitoka mtaani vile nilikuja huku, kitu ya kwanza ni culture shock. Huko Europe nimekuja time ya winter, nimeanza infantry training kama ni time ya winter, so ujue hiyo ndo mara ya kwanza unaona snow, unaona? So mna train kwa snow in fact tukianza training tulikuwa watu 123. By the time tulikuwa tunamaliza training tulikuwa watu 24.
Wow. Oh, you know walienda wapi? The 99 Wali drop out.
Wote walijitoa. Yeah.
Mbona was it so difficult?
Yes, it was so difficult. So mtu kama mimi nikiwa kwa hiyo situation nilikuwa naona siwezi drop out hapa juu sina option, juu sitaki kurudi mtaani, unaona? Nataka kuanza life ingine mpya on a new leaf. So unapata hiyo training tulikuwa tunafanya ilikuwa ni challenging sana for 6 months, unaona?
Yeah.
So hiyo journey ilikuwa ni very shocking, the culture shock, a new country, haujui mtu huku, unajua? So it was an experience that I will never forget, but it's one of the experiences that made me to be who I am here today.
Okay, and now to, I know I don't want to get to the details of your military life because it's not professionally allowed, or so I assume. But no, you know, we have to talk about your injury. Eventually your leg was amputated after a very bad, whatever happened in Afghanistan. But now, can you take us through your time at, is it Iraq before you went to Afghanistan? How was all that experience, coming from Kenya as a footballer, now going to serve in a war-torn country?
Yeah, so Ilikuwa ni challenging sana because ukumbuke vile mi nilijoin, kulikuwa na Commonwealth soldiers wengi wanajoin. So hiyo time Iraq ilikuwa imewaka moto, Afghanistan imewaka moto. So Iraq was not too bad, Iraq ilikuwa iko sawa, but the most challenging one ilikuwa ni Afghanistan, juu battalion yetu tukienda Afghanistan, I think in the history of the British Army it was the worst time ever in history, and that is because of the number of killed in action tulikuwa tunapata, people being shot, watu kukanyaga mabom, watu kudrive juu ya mabom. So ilikuwa ni a very tormenting time for me mentally, which mpaka leo sijai recover because of that war post-traumatic stress disorder.
Yeah. Yeah.
And then unapata through my bomb blast accident, it was actually kitu moja I wouldn't wish it on my worst enemy, kwa sababu tulienda Afghanistan 2009, 2010. That was our gap year. So unapata tukiwa huko, the first day tu tulifika hivi kwa ground, tulipata casualty, killed in action. Na huyo mtu alidedi wa kwanza alikuwa ni mtu alinitrain jeshi.
Wow.
So nilianza in a very bad note nikiwa Afghan, so ilinichemsha design ingine that I was not myself, unaona, juu ukienda kwa hizi mawar na urudi kama umeumia, your mental state changes.
Yeah.
Vitu mob zina change na vitu mob zina change to the worse. Unaona vile watu wanaonaga mamovie hizi za maafghan, maIraq, unapata hizo mimi mtu kama mimi siwezi kaa chini nione hizo mamovie juu zinaniletea memories mbaya na zina trigger, so sionangi.
Mm. Yeah.
So it was a very tough situation, but one thing that I came to learn in life ni anything bad that happens in life, there's always something positive in it. So kuna kitu yote mbaya ile inatufanyikiaga kwa life, kuna kitu poa ndani. Ni wewe tu mwenyewe udiscover hiyo kitu poa ni nini.
Yeah.
Juu sahii mtu akiniuliza life yangu iko aje sahii na mguu moja kuliko vile nilikuwa na mguu mbili, ndakuambia life yangu ni poa sahii nikiwa na mguu moja kuliko vile nilikuwa na mguu mbili. And that is because nimelearn ku appreciate life.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Nimelearn ku accept mistakes zangu kama human being. Nimelearn kuconnect na God even more, because kuna hizo vitu ukifanya hivyo zinakuleta much and much closer. Unapata you're inspiring so many people that we mwenyewe hauwezi explain vile una inspire watu. Unaona?
Yeah.
So it's been tough, but at the same time it's been very productive and good.
You know, man, over 30 surgeries on one leg, man, that is it's so tough. I've only had one major surgery na nilikuwa nimegeuka kama mtu mdogo, nilikuwa nikaa life yangu inaisha. But you say you've had over 30 surgeries, man. Now, how are you able to cope and just be as humble and as happy as 34 surgeries?
34.
How are you able to cope and be as happy as you are and even, just stay mentally strong? Now you're a motivational speaker. How do you manage all this?
It's because if you Jeff, kuna kitu moja muambia, mujaribu kuexplainia mabeste zangu. Ukiwa in a tough situation kama mi vile sahi sina mguu,
Yeah.
unaona? Mi ni kiwete, si ndio?
Yeah.
Kuna watu wako in a worse situation kuniliko. So mi nikikaa mahali nianze kucomplain na complain na complain na complain, itafika mahali watu watachoka kusikia.
Mm-hmm.
Unaona? So the best thing unaweza kufanyia we mwenyewe ni kumake sure kama uko kwa situation kama hii yangu, ama vile mi niko kwa hii situation yangu, I do what I can do.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
And the easiest way for you to stay positive is by accepting your position where you are in life and your circumstances.
Yeah.
Unaona? Once you accept those things, wewe kumove on na life ama kupitia hizi surgeries nimepitia, all hizi 34 surgeries, kwangu mi huweka kwa akili, najua nikifanyiwa surgery najua kuna mtu yuko worse kuniliko, kuna mtu hajaamka hiyo siku. So juu mimi God amenipatia another opportunity na bado naenda kwa machuo za walami huku naongea mbele ya watu thao so tano, hiyo ni gift God amenigea.
Yeah, kweli.
Na amenigee kwa sababu hivi ndo alikuwa anataka life yangu iplan out. Nikuwe na mguu moja, niweze kutell story yangu, ndo watu waone no matter what situation ile uko, you can still be successful and be productive in the society. Yeah.
Yeah, that is very inspiring. Now, David, niko na mafans wana watch hapo wanataka niwapatie hoodie, niko na hoodie kali kali hapa. I'm about to ask a question. If you've been very attentive, our viewers, utapata jibu. Niko na makofia, niko na majezi pia courtesy of our partners, Mozzart Bet, who have made this possible. I'm sure unakumbuka nani, unakumbuka Godfrey Otieno. Alikuwa anaitwa Solo, alikuwa teammate wako Tusker. Nimeona akikuita roommate leo mchana.
Yeye ndo alikuwa
Ndio nakuita roommate. Aliniambia mapema sana nikuulize, nikukumbushe venye ulikuwa unapenda kusikiza ile ngoma ya Morgan Heritage, I'm Coming Home. Na najua unapenda reggae sana, but aliniambia hiyo ngoma ilikuwa very close to your heart. Probably ilikuwa inakuweka kwa zone gani, mambo ulikuwa unaipenda, you know?
Hiyo ngoma ilikuwa napenda hiyo ngoma ya Morgan Heritage juu kila time nikifanya zile vitu nilikuwa nafanya, alafu niende home nifike kwa keja, nilikuwa naona nimeshafika, I've already got to my home. Yani nilikuwa zile design nilikuwa naishi, sijui kesho itakuwaje. So that's why nilikuwa napenda hiyo ngoma sana juu nilikuwa nafanya hizi vitu za mraa huku nje, so na ilikuwa ni kitu ingine riski. Na we pia unajua tu mambo ya mtaani, hizo vitu kama umeingilia hizo vitu, life yako ni choices ni mbili, either umadwe ama ubambo upelekwe stenje uende, unajua. So hiyo ndio ilikuwa kwa sababu nilikuwa napenda hiyo ngoma.
Now, during your time in Kenya, of course, umesema uko, especially kwa Tusker, ukuwa focus sana, of course, because of those other things that you were doing. But I'm sure you've played against tough, very tough defenders, and as a forward, madefender gani unakumbuka during your generation wenye mlicheza nao ligi, unaweza point out that walikusumbua sana, ama anytime ulikuwa unajua naenda kukutana na Jeff manze, Jeff ni defender deadly sana, I'm going to have a very tough game during your time at Tusker and KCB?
Yeah. Nikiwa KCB, wacha nikutajie wale madefender nilikuwa yani nikiona wakianza game ilikuwa ni nafikiria tu mara mbili. Kulikuwa na Geoffrey Kokoyo
Yeah, Koki.
Koki akichezea Ulinzi, nikichezea KCB. Koki ndo alikuwa yani defender kama tuna KCB tunacheza na Ulinzi, najua lazima ndatupwe nje ya either ndatoka game na injury. Alikuwa ni a tough defender, but alikuwa pia ni defender alikuwa anajua ball. Defender mwingine pia ilikuwa ni Fighter. Fighter pia Edgar Ochieng.
Edgar Ochieng.
Fighter pia alikuwa ni defender mmoja mdeadly sana. Defender mwingine pia ni nani mwingine? Modo Anthony Kimani alikuwa pia a very tough defender. Alafu pia kulikuwa na defender pia mwingine wa Mathare alikuwa anaitwa, sijui kama watu watamkumbuka, alikuwa anaitwa Ngure. Ngure pia alikuwa very tough defender. Alafu nani mwingine pia? Ai, siwezi sahau huyu defender George Owino, George Wise Owino.
Wise.
Wise alikuwa ni defender mwingine. Hey, tukicheza KCB na ucheze na Tusker, Wise ndo unafikiria kwa akili.
Okay, now of course umesema umecheza na mastriker wa deadly, umesema Oboya, umesema Ambani. But nani unaweza mention tu just a few wenye ulikuwa ukipartner nao na enjoy time yako whichever clubs you were. You can mention probably several strike partners that made your life easy na ulikuwa una enjoy. Of course, you know, strikers lazima mkuwe na chemistry poa. Ni nani umecheza naye mwenye alikuwa anakupatia nice time mkicheza naye hapo hapo mbele?
Nilicheza KCB, nilicheza na Viduka.
Jojodari Viduka, sijui kama watu watamkumbuka, alikuwa KCB, pia alikuwa Tusker, amechezea pia under 17 ya mtaani. Nilikuwa na enjoy kucheza naye. Alafu kuna time Asman Ngaiwa pia alitoka Sweden akakam KCB, pia nilienjoy kucheza na Ngaiwa sana. Alafu Tusker, in fact Tusker mastriker wote nilikuwa na enjoy kucheza nao, especially Boniface Ambani na George Midenyo Tompo, juu walikuwa ni mastriker unaweza cheza nao ball but at the same time pia wanaku advice, unajua.
Yeah.
So hao ndo mastriker yani naweza sema nilikuwa nikicheza nao ball na enjoy.
So tuko tunamalizia show. It's almost 1 hour since we started, but nataka kupatia hiyo opportunity unitajie una game kesho, maybe during the time Tusker versus Gor was one of the biggest games back then, right? Una game kesho, nimekupatia chance utaje kikosi hiyo generation umecheza nao wale wa deadly wenye, so wewe ni kama coach uko na hii chance, kesho mnacheza na Gor, City Stadium, stadium itakuwa imejaa. Name your best 11 from the crop of guys that you played with back then.
Ya national team ama nitaje
Club level tu watu wenye umecheza nao. Because of course, yeah, of course national team hujakuwa na time poa sana yenye sasa ni naweza sema highlight wachezaji wenye umecheza nao hiyo time national team.
wale watu nime
So nakupatia club level at Tusker, at KCB. You can form a joint team. You can call it maybe a name of one of your favorite battalions back then when you were an active soldier, whichever.
Yeah.
But you have a game tomorrow against Gor Mahia, a very, I don't remember, Transparency Cup final. This ni kitu yenye unaweza relate nayo. You have a Transparency Cup final against Gor Mahia tomorrow, and I give you this chance to name your strongest first 11.
Okay, by the way, before tuendelee, mi sijaichezea national team actually. Sijaichezea
Yeah, even the junior teams, right?
Sijaichezea hata junior team mtaani.
Okay.
Kulikuwa tu na time moja that nilikuwa nafaa kuchezea under 20, but hiyo time nikiwa bado KCB, Shedundo alikuwa coach, nikaumia, so sikupata hiyo chance.
Yeah, I remember that. Yeah.
So sijaichezea.
Yeah, so at club level now, give us your best 11 going to face Gor Mahia tomorrow in a Transparency Cup final.
So I can mix, I mix the players.
Yeah, you can mix, you can mix, you can mix. Just your strongest first 11. Hata ukitaka kuniweka hapo ni sawa. Ukitaka kujiweka pia ni sawa.
Hapana, sitajieka. Kwa mchumani, kwa goli, nilicheza na makipa wa deadly. Niko na Uburu, niko na Victor Onyango, niko na Ruto na niko na Boniface Oluoch.
So chagua mmoja. By the way, Ruto mbia alisema nikusalimie, alisema ulikuwa teammate wake.
Lakini
He's a very ardent fan of this show, manze, big up Ruto, anaonanga karibu show zote. Anasema zinambamba sana. Nimeambia nikugoteta, nilikuwa nimesahau. Umefanya poa kunini kumtaja. Sijui kama sasa utamweka mchumani juu amekukumbuka, but it's your decision.
Hapana, wacha ndachagua ule goli alikuwa ananipatia ma mob sana. Ule mtu alinipatia ma assist sana ilikuwa ni ndaenda kwa mchumani ndacheza na Boniface Oluoch. Alafu fullback 2,
Mlicheza na Boni KCB eh?
Boni tulicheza naye KCB, yeye ndo alikuwa goli wetu.
Ah, okay.
Fullback 2, hii ni ngumu jo.
Idi, I'm sure unajua Idi. Idi ana watch show, najua nataka umtaje lakini usimtaje.
Idi tulicheza naye timu moja, so fullback 2 ndachagua, kulikuwa na mchezaji mmoja KCB alikuwa anaitwa Robert Odhier, sijui kama watu wengi wanaweza mkumbuka. Huyo jamaa alikuwa na pumzi mbaya, alikuwa anapanda kupanda, so ndaeka Robert Odhier fullback 2, alafu kama defender ndaeka Jojo Wino na Mulish, alafu fullback 3 huu ndo one of the best left backs mimi nishaicheza naye ball, Hilary Omondi Secho, ndaeka Secho. Alafu katikati kwa shimo ndaeka nani? Kwa shimo ndaeka Abu Koroma.
Alafu ule mtu atacheza na Abu hapo katikati ndaeka Patrick Armando Siako.
Armando.
Armando.
Ah, umenikumbusha mbali. Eh?
Alafu wing moja ya left ndaeka Uboya, alafu wing ya right ndaeka, tulikuwa na mchezaji mwingine KCB alikuwa anaitwa Nike, sijui kama unamjua, wa Kibira.
Nike nani? Oh, yeah.
Nicolas Ochieng.
Yeah.
Ndaeka Nike huko, alafu striking ndaeka striking, strikers hapo ndio ni noma. Strikers, kwa striking ndaeka, siwezi acha Boniface Ambani.
Ambani anangoja. Hata alikuwa anakuambia Ambani anangoja umtaje sana.
Ambani si ati hata kumtaja, hao wachezaji nataja yenyewe walikuwa wana deserve kucheza, walikuwa ni wachezaji wa deadly.
Yeah, definitely, yeah.
So ndaeka Boniface Ambani, ndaeka Boniface Ambani na Tompo atanisamea.
Yeah, I agree.
Ndaeka Boniface Ambani na Asman Ngaiwa.
But that's Mangaia siku hizi ako wapi bana?
Ako Sweden.
Yeye ni kocha ama anadu nini huko?
Anafanya tu job huko Sweden.
Pass my regards mazee, kama unaweza pia nitumie contact yake. Mafans pia wanataka kumsikiza na nimemtafuta sana na ni kama watu wajui mambo yake mali yako sana chenye anafanya. It would be good to bring him to the show at least pia share life journey yake. David manze, nimeshukuru sana kuona wewe kwa show. Naona 1 hour imekatika. I want to allow you pia uende urelax. But siwezi maliza show kama sijakupatia your 1, your 2 or 3 minutes just to say your final word.
My final word.
Yeah.
For me, my final word would be just to everyone in life, just to how we live our life right now is life is fragile, very unpredictable, and tomorrow we are not promised. It's a gift. So I think the best thing that we can do as brothers and sisters is to love one another and make sure that we educate one another.
Yeah.
One thing that I came to realize with this life is you cannot dwell with hate. Hate is something which is very, very bad in our society. And the only thing that can outweigh being negative or hate is just loving one another.
Yeah.
So from the players back home in Kenya, watu wapendane, watu wasaidiane, people to encourage one another, watu tena wa pass knowledge. Juu mi nasema the most important thing kwa life, kama uko na knowledge na we pass it on to the next generation, then you see knowledge. So I would urge like the former players back home, watu kama kina Titus Mulama naona wanataka kuanzisha kitu poa sana. Hiyo ya kuweka wale maformer players wamecheza ball pamoja, wachange hiyo ball ya mtaani, juu the minute hao wanaingia kwa ball na wakuwe kwa hizo ma administration, au ndo wanaweza tusaidia ama vijana wana come upcoming talent. For us Kenya tuweze kujaribu kuchange hiyo narrative ya tunajulikana tu juu ya athletics. Nataka ikiwa ifike mahali ukitaja Kenya watu wanajua Kenya tuko na team poa ya ball, na tunafaa tuanze na structures, alafu tuache tupendane tu as a whole, unajua, na tuache hatred. Hiyo tu ndo kitu naweza sema.
David, this has been an eye-opening interview. Mimi nimekuwa best yako for long. Kuna vitu hata mimi mwenyewe sikuwa najua ulikuwa unafanya. Manze, big up, big up tena for accepting to be on my show.
Yeah.
Big up for accepting your past and now moving on from it. You never know, just by sharing your experience, utakuwa umechange life mob sana. Maybe kuna msee anafanya hizo vitu leo ameona hii show umechange life yake. So you are changing lives, and that is something which is very good. And I'm sure our viewers pia wameenjoy show na wame learn a lot. Apart from just speaking football, I want this show to change the lives of many Kenyans, not just footballers, even our viewers. And that is something I'm sure they'll pick from this interview.
Yeah.
So from the bottom of my heart, manze, big up, shukran sana. And I'm hoping when you come back on holiday after this corona menace, we'll link up and share more.
Yeah.
So continue whatever you are doing,
Thank you.
and God bless you.
Thank you very much for having me on your show. God bless you too.
Shukran jo bro, tutachapiana.
Safi jo, thanks.
Bye.